Mama au mdada asiyeishiwa na skendo mtandaoni, I mean, anayependwa sana kuzungumziwa hata kama akifanya jema au zuri. I mean, sasa hivi napo ameanza tena kuzungumziwa kwa namna moja au nyingine. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Zari bana, watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia sana lifestyle yake, wamekuwa wakimfuatilia sana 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 sana, na hiyo yote ni baada ya kumtambua huyu mwanamama, kwa sababu alikuwa hatambuliki kabisa, ila baada ya kuanza kudate na Diamond na kuzaa naye, sasa hivi wameachana, lakini bado anafuatiliwa kutokana, unajua bana, ukiwa unamfuatilia mtu ujue kuna kitu hapo kizuri ambacho anacho, na ndio maana unaendelea kumfuatilia fuatilia, kwa sababu kama lengo lilikuwa ni kwamba alikuwa na Diamond, ndio maana watu walikuwa wanafuatilia, kwa sababu alikuwa ana date na star wetu hapa ambaye tunamfuatilia pia. Basi sasa hivi wamesha break up, kwa nini tusimpumzishe? Kwa nini tusimwache akaendelea na life yake? Lakini kitu ambacho kimeshindikana, wana IG au wana Instagram bado wanaendelea kumfuatilia, wana udaku bado wanaendelea kumfuatilia, lakini hata sisi pia tunazidi kumfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye huwa anafanya mambo mengi kadha wa kadha, na ndo kama hivyo anajiita the boss lady na vitu vingine kama hivyo. Zari amezidi kushangaza watu, wamezidi kuja na mapya kila siku. Huyu ni mama ambaye ana act as a dada sometimes, ndio maana watu wanamzungumzia. Ni mama ambaye anapenda sana show off kwenye mitandao, ni mama ambaye yani ni kwamba, lakini vile vile anapenda sana kujikeep busy kwenye mambo yake kwa ajili ya kumudu familia yake, kukidhi mahitaji yake yeye pamoja na watoto wake. Kama tunavyojua sasa hivi, I mean, alikuwa ni single mother, ila sasa hivi amefunga ndoa, japokuwa hata mwenyewe hakuwahi kulizungumzia vizuri hilo, na hata picha zake za ndoa mpaka sasa hivi bado hazijavuja, hatujazipata. Kwa hiyo ni kwamba tu tunaamini kwamba amefunga ndoa, lakini hatumjui mume wake mpaka leo hii. Bana, jana kulikuwa na pre-birthday party ya Zari the Boss. Nikizungumzia pre, ina maana huku kwetu hamnaga hizo issue, na kwamba maana mpaka birthday tena mtu mwingine utakuta amesahau kabisa, anakuja kushtua rafiki yake wa karibu, unajua leo ni birthday yako, unaweza kumposta lakini mwenyewe hana habari. Lakini Zari yeye pre-birthday yake alifahamu na akaifanya, yani kwamba pre inakuwa ni siku moja au masaa machache kabla ya siku yako ya birthday. Ni kitu ambacho watu wengi sana huwa hatukifanyi, ila Zari kwa kuwa ni boss lady, sijui ni vipi na vipi, yeye kwake ameifanya na design fulani hivi. Leo ndo birthday yake. Unapozungumzia leo tarehe 23 ya mwezi wa 9, I mean ndo huyu mwanadada alizaliwa katika miaka hiyo ya nyuma, anafikisha sasa hivi 40 na kitu. So yani ndo hivyo. Leo ni birthday ya Zari na jana ilikuwa ni pre-birthday party yake, na kwenye hiyo pre-birthday party yake yani amefanya kipati fulani hivi. Leo hatujui itakuwaje, ila jana kulikuwa na party ambalo lilizua gumzo kutokana na muonekano wake aliokuwa nao, lakini vile vile na hata kwa upande wa mavazi. Yani point ni kwamba amevaa nguo ambayo ni transparent sana, yani inaonyesha maungo yake yote ya ndani. Sasa sijui kama nyumbani ndani humo alivaa zile tight za kuna, maana unajua kuna zile tight ukizivaa ni kama unaonekana mtupu, yani iko na rangi ya ngozi yako, na hisi ndo kitu ambacho alikivaa kwa ndani, kwa sababu kwa nje ukiangalia hii nguo ambayo inaonyesha sana, ukiangalia kwa nje unamwona ndani kama hajavaa kitu, lakini design fulani hivi kama kavaa kitu. Sasa ni nguo fulani ambayo haina maadili kwa kweli. Ndio tunarudi pale pale kwenye point yetu kwamba ni mama ambaye yani bado anaendeleza mambo ya ubinti ubinti. Ni mama ambaye hajali kwamba yuko na familia na watoto wakubwa, hajali kwamba ni age imeenda, ni kwamba anafanya mambo ambayo wangetakiwa wafanye vijana, japokuwa hiyo ni lifestyle ya mtu. Mtu anaishi vile ambavyo anataka yeye, sio ambavyo unataka wewe, unajua. Lakini Zari amekuwa ni wa tofauti, na mara nyingi sana watu wamekuwa wakimdisi au wakimmind sana kutokana na muonekano wake. Muda mwingine anavaa zile swimming crest, yani yale mavazi ya kuogelea, I mean, akiwa swimming na watoto wake, kuwa naona maungo yake ya mwili wake. Hasa kama hivi ili vazi jamani, mtu ukilizoom tu kabisa unaweza ukaona kitu ambacho kipo humo ndani, kitu ambacho kwa kweli kimezua gumzo na watu kuendelea kusema kwamba hii imekuwa ni kawaida ya Zari kuvaa vitu kama hivi, kuvaa nguo ambazo hazina maadili, yani haziendani na maadili. Hili sio jambo la kwanza kwa Zari kuonekana akiwa kama hivi, ni mambo ambayo yamezoeleka kutokea katika maisha yake, sawa. Japokuwa yeye mwenyewe amesema, alisema kusema kwenye interview fulani hivi kwamba hata kama mumdisi vipi, hata kama ana fake life, hata kama anaji makeup, lakini yeye in nature ni mzuri. Sasa in nature kama ni mzuri Zari, kwa nini usijiweke tu yani kawaida ili watu wasikudisi? Japokuwa yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba Akifanya mtu fulani kafanya, lakini akifanya Zari lazima aonekane amekosea au lazima aonekane kuliko watu wote. Lakini kitu kingine kilichozua gumzo kwenye hii pre-party ya, I mean pre-birthday party ya Zari ni kwamba alionyesha brand new car fulani hivi na kuandika kwamba gifted myself with a new hiyo, yani brand car, yani kwamba kanunua gari mpya yeye mwenyewe na kujizawadia yeye mwenyewe. Sasa watu wakawa wanaendelea kudisi kwamba inakuwaje ujizawadie wewe mwenyewe? I mean, tumezoea kuona kila kitu kitakachotoka basi lazima umtagi King Bae kwamba ndio amekufanya nini, amekuzawadia au amekupatia au amekununulia. Hii inakuwaje? Gifted myself with a new car, yani umejizawadia mwenyewe, umenunua afu umejizawadia mwenyewe. Je, King Bae yuko wapi? Ndio swali ambalo watu wanauliza, na hata kwenye hiyo pre-party yake hajaonekana akipiga na huyo King Bae wake kama ilivyokuwa awali. Kila sehemu akienda naye, hata kwenye party lazima apige naye picha na aposti, lakini tu hatuwezi kuona ile sura yake. Lakini sasa hivi hatujaona sura wala hatujaona yani hata mgongo wala vidole kwenye hiyo pre-birthday party, bado hatujaona picha za King Bae. Na hapo tayari kasema kwamba gari hiyo amefanya nini, amenunua mwenyewe, na tayari huyu yuko kwenye ndoa. Unafahamu kwamba tayari alisha fungaga ndoa kama ni miezi miwili au mmoja hivi uliopita, na watu wengi sana wanawafahamu watu, I mean, watu wengi sana wanafahamu na watu wengi sana walicomment kuhusiana na hii ndoa, hasa wale marafiki zake wa karibu karibu. Huku TZ tumepata tu kuona na nini, kuona tu viposti posti, lakini mpaka sasa hivi hatujui ukweli ni upi. Kwa Ulondo birthday yenyewe kamili ya Zari. Sasa kama jana alivaa hivi, sijui leo itakuwaje, na kashaanza kuposti vipicha huko, I mean Instagram, I mean kwenye Insta story yake na hata kwenye Insta story yake na hata kwenye page yake ya Instagram pia ameposti picha akionekana, yani amepiga picha kwenye mavazi ya kwenye muonekano wa mavazi ya yale ya ukitoka kuoga, yani kuna dress fulani hivi unaivaa, wenyewe wanaita dressing shower. Sasa yani ni design fulani hivi, afu nimeona tayari watu washaanza kucomment kwamba oh, amemgeza, yani hizo picha ambazo yani huo muonekano tayari, I mean Hamisa Mobetto tayari alishapiga picha kwa muonekano kama huo. Kwa watu wakakompea bana, yani wakachukua picha za Hamisa wakachukua na picha ambazo ameposti leo Zari na kusema kwamba ameiga, yani kwamba sitaki kuamini Zari naye siku hizi anamwiga role model wake Hamisa Mobetto, kuiga mpaka kucheka. Yani design fulani, yani zile style zote alizokuwa anazifanya Mobetto kwenye hayo mavazi ambayo yanaonekana hapo kwamba amepiga nayo picha ni yani kwamba ni kama ameiga kila kitu hadi kucheka. Eti wanasema haha, I mean, Hamisa I mean, role model wa Zari the Boss Lady ni Hamisa Mobetto, kwa sababu mara nyingi sana amekuwa design fulani hivi kama anamuigaiga, na hata muonekano huu hapa wa mavazi haya tayari alishafanya photoshoot Hamisa Mobetto, leo hii ikaja kufanya Zari. Unajua hehe, sasa wanasema eti ameishiwa na wanamuiga role model wake apate kiki. Zari the Boss Lady, kwani umeshindwa kufanya style yako? Eh bana we, mambo ni moto, mambo ni fire. Tayari Zari ameshaanza kuposti baadhi ya picha kwa ajili ya birthday yake, na hata yeye mwenyewe pia kwenye picha ambayo ameposti masaa kadhaa iliyopita ameweka hiyo picha ambayo ana muonekano huu ambao kama amemwiga Hamisa Mobetto the way wanavyosema wenyewe. Akaandika kwamba blessed and grateful to see another year. Katika kimoja cha kushukuru, I could never pay you back Lord. All I can do, I give my thanksgiving. Thank you for your grace. Akaika kiemoji cha kushukuru. I give my thanksgiving. Thank you for your grace. Hiyo ni caption ambayo ameiandika na mshukuru Mungu wake kwa kuona mwaka mwingine, kwa kufikisha mwaka mwingine. Na anasema siwezi kukulipa Bwana wangu, au siwezi kukulipa yani Mungu wangu, ila tu nakurudishia sifa au nakurudishia shukrani kwako. Asante kwa neema yako au asante kwa wema wako. Akaweka kimoji cha kushukuru. Leo ni birthday party ya Zari the Boss Lady. Najua baadaye lazima kutakuwa, I mean, leo ni birthday, siku ambayo ni kumbukizi yake siku ambayo alizaliwa miaka hiyo ya nyuma. Party hatujui mpaka sasa hivi itakuwa wapi, mwenye bado hajasema na itakuwaje kwa ajili ya mtu kama huyu lazima afanye. Kwa hiyo tutazidi kukujuza kama party itafanyika na atatokaje tokaje kwa muonekano upi, tutazidi kujuzana ese. Lakini ndo hivyo, picha na muonekano unaonekana nao ndo hivyo kwa sasa hivi, hatujui baadaye atavaa nguo gani, na pre-birthday party tayari ilishafanywa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Nguo pointi kubwa ni kwamba ni ile nguo ambayo alivaa Imezua gumzo sana. Je, wewe jinsi unavyoiona ni nguo ambayo ina maadili au ni nguo ambayo Zari hajakosea kitu chochote katika kuivaa hiyo nguo au ni vipi? Kuzingatia ni mama wa watoto hivyo, yani watano, ni mtu ambaye hivyo ana brand nyingi, ana kampuni nyingi. Kwa nini basi asijiheshimu hata kwa upande wa maadili ya nguo? Je, watu wanaomwangalia au wanaomuiga kwake watageni kitu gani kupitia mavazi yake? Lakini vile vile usisahau kucomment chochote kile kumuishi birthday party, I mean kumuishi birthday au kumuishi maisha marefu au kumuishi chochote kile, yani kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa, chochote kile utakachojisikia kumwambia Zari, be free uwanjani wako. Kwenye sehemu ya kucomment hapo unaweza ukadrop maoni yako, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.